Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida atafuatiwa na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka. Mheshimiwa Ezra John Chiwelesa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru na kunipa tena nafasi hii. Naitwa Riziki Saidi Lulida, Mama Tembo, Mama Mjusi, Mama Selous na ni balozi wa utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwapongeze kwa dhati katika Wizara ya Maliasili ikiongozwa na waziri, naibu waziri, lakini kuna watu wamefanya kazi kubwa ya kusimamia utalii na maendeleo ya wanyamapori. Nitawataja kwa majina. Kwanza inaongozwa na Mheshimiwa ndugu Alan Kijazi, kwa kweli amefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Fred Manongi wa Ngorongoro, mpaka wanazeekea ndani ya utalii na kuweka heshima kubwa ya nchi, wamefanya kazi kubwa. Bwana Silayo Dos Santos katika TFS, umeona hata mapato ya misitu yamekuwa makubwa, na bila kusahau na wahifadhi wengine ambao wana upendo, ikiwemo sisi wabunge ambao sisi ni machampion wa kupenda maendeleo ya utalii ndani ya nchi hii. Tanzania, ili tuendelee, tunahitaji mapato ambayo yataisaidia nchi hii. Na katika upande wa maliasili ya Tanzania, watalii wanakuja kwa ajili ya masuala ya wanyama watano tu, Big Five, ambayo ni simba, tembo, nyati, chui na faru. Lakini bila hivyo kuwahifadhi hawa wanyama, basi hatutaweza kufanikiwa, tutarudi nyuma. Tuangalie wenzetu Kenya, Masai Mara ni eneo dogo sana, dogo sana, lakini wamefanya kazi kubwa sana ya kutangaza utalii kwa kupitia Masai Mara. Sasa nataka na mimi niwasaidie vile vile tuweze kufanya kazi ili tuweze kupata pato kubwa kumsaidia Mama Samia Suluhu katika eneo hili la utalii, kama alivyokuwa champion kuhakikisha kwa Tanzania yenye mapato ndani ya kupitia hifadhi zetu pamoja na maliasili yetu inawezekana. Maeneo hayo ni kama ifuatayo. Kama alivyozungumza ndugu yangu Kanyasi, kwa kupitia international conferences na global summit, kule ndio watu wanakwenda. Lakini mimi jiulize, TANAPA imewahi kwenda katika mikutano kama hiyo? Hawana fund. Ujiulize Ngorongoro wanatangaza maeneo kama hayo? Hakuna. Hivyo lazima tutarudi nyuma kwa vile wenzetu wanatupita kwa ajili ya kufanya nini? Kwa kutangaza na kufanya kuhakikisha matangazo yao, promotion zao na marketing zinakuwa kubwa, na ndio maana unaona tunapitwa mpaka na Masai Mara ndogo kama ni wilaya tu. La pili, kwa kupitia airlines. Leo ingia katika KLM, unaiona Kenya inatangaza come to Kenya and visit Serengeti, Ngorongoro and Zanzibar. Sasa unajiuliza tunakwenda wapi? Lakini kwa nini wamefikia pale? Wanatangaza matangazo makubwa sana ya kidunia, na ndio maana mapato yanapatikana. Kwa kupitia matour operators. Matour operators wengi wanakwenda, lakini mimi nimewahi kutembea nao, lakini wachache. Wengi hawafanyi kazi ya kutosha. Kama wangefanya kazi ya kutosha, Tanzania hii ambayo tuna mbuga nyingi, tumeambiwa sasa hivi TANAPA wana 22, tungekuwa tumeipita nchi za Afrika zote kwa mapato, lakini kwa vile bado hatujajitangaza, tunabidi tufanye kazi kubwa. Lakini utalii wa ndani tufanye kazi kubwa na Watanzania, hata wabunge humu ndani. Kuna mwingine mbunge kama anakuja Serengeti atakwambia mimi sikujui. Tulete mafunzo ya kutosha, tutembee nao wabunge hawa wakaone haya yanayozungumzwa. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kupambana na ujangili ndani ya bunge. Nimetembelea mbuga, ndio maana nimeiokoa mbuga ya Burigi imerudi katika hifadhi. Wanyama pori wanabidi walindwe, lakini na wafugaji wanaingia ndani ya mapori wakiwa na marifles na mabunduki makubwa sana. Wengi wao wanakwenda kibiashara, wengi wao wanakwenda katika uwindaji haramu, lakini kwa kupitia kwa mimi nimekwenda pale kwa ajili nimenyanyaswa kwa vile ni mfugaji, haikubaliki, mimi naikataa hiyo. Naomba mafunzo yaje kila mara ili wabunge waelimishwe. Wakielimishwa wabunge, itakuwa kazi hii itakuwa rahisi. Tulikuwa na Mheshimiwa Kesi, alikuwa champion wa kupambana kuona wanyama wanani wafugaji wanaonewa. Nikamwambia utaingia kamati ya Selous. Aliyoyaona mwenyewe amekuwa mpenzi mkubwa wa wanyama pori na tukamaliza migogoro hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia swala la mjusi. Najua muda wangu ni mdogo sana. Nimelizungumzia swala la mjusi toka mwaka 2005. Na hii maana yake Na mimi nahisi hata uchaguzi wangu nimekuja kuja kuhakikisha swala la mjusi tulimalize. Na wewe kama mbunge, kama naibu spika ni champion, naomba uwe mmojawapo katika machampion ya kupambana na kuhakikisha pato la mjusi linarudi katika nchi hii kwa maslahi mapana ya nchi yangu. Nasema karibu sana Mheshimiwa Naibu Spika, tuko katika wajumbe 20, lakini na wewe naona hutalikataa ile, unakaribishwa sana. Mjusi fosili ambazo zimetoka Lindi sasa hivi ziko 6 Ujerumani. Lakini vile vile tumeambiwa kuna ndege wakubwa duniani 6 wametoka Tanzania wako Ujerumani. Lakini na wengine wakaniambia mama, bado ongeza harakati, kuna vyura wa Kihansi wako Marekani. Tunataka tujue sisi tunafaidika nini na vyura wa Kihansi ambao wako Marekani. Tumeambiwa tena kuna chameleon wako Australia. Tunataka kujua kule Australia tunapata faida gani sisi na wale kamilioni wetu wale hawa nani?
Milioni kwa maana ya kinyonga au
Ni vinyonga, nisamee sana, nimesahau Kiswahili kidogo lakini nitazidi kwa nini. Kamilioni wako Australia kwa wako kule, lakini tunataka kujua wamefikia vipi. Bado ni maliasili yetu, tunabidi tuisimamie na tupambane nayo. Kuna vichwa vya watemi viko Ujerumani, vimechukuliwa kwa miaka mingi sana. Tunaomba tusimamie nayo. Hivi tunachozungumza swala la haki ya miliki, hata kama walichukua katika wakati wa ukoloni, lakini Tanzania it's a sovereign state, na tunajua kabisa balozi wa Ujerumani amemleta mwakilishi wake. Tunataka tukitoka hapa mwezi wa 7 tunakwenda kufanya event kubwa Tendaguru, na tunataka tutengeneze MOU Tanzania ipate tozo kutokana na mapato ya mjusi. Haki ya mtu hailiki, ni lazima tupambane nayo, na tukipata pato lile, mimi naamini kama nitapoondoka hapa bunge nitakuwa nimeacha legacy kubwa sana, na kuhakikisha wabunge wenzangu wanapotoka hapa watakuwa champion wa kusimamia mali asili yetu ya Tanzania ambayo inatoweka. Nitazungumzia swala la Niassa Selous Corridor. Niassa Selous Corridor ni kama la Serengeti Masai Mara. Wanyama wanatoka Tanzania Serengeti wakielekea Kenya, lakini imetangazwa sana. Lakini hii ya Tanzania nani ya Selous ni Selous Niassa haijatangazwa. Hii ni mbuga rasmi ya tembo. Lakini nataka nikuambie, nitoe angalizo, hii mbuga imevurugwa sana, na imevurugwa na kutoa vitalu pembeni kabisa anapopita tembo. Hivyo ina maana tembo akipita pale anavurugwa. Nilihudhuria katika mkutano wa WTO, wakasema Tanzania it's a lost Eden, miacha Eden mzuri ya tembo inavurugwa. Lakini matokeo yake kwa vile wabunge hawajui wanachokizungumza, wanaona wao wanaonewa, kumbe wao wanawaonea wanyamapori. Korido zote zimekuwa intervened, zimevurugwa korido za wanyamapori. Sasa unajiuliza, tembo anabidi apite katika Miombo Forest, atapita wapi? Na nyinyi mmeshaharibu misitu, mmeshakata, mmefanya fujo kubwa ya kukata misitu. Je, hawa wanyama watakwenda wapi? Simba wamemalizika mpaka ilikuwa mwisho Serengeti, tunauliza Sharubu uko wapi? Sharubu uko wapi? Hii yote ni fujo ya binadamu. Kuna mikoa ambayo hata umwambieje yeye kila siku anataka kula kimolo, wanajijua wenyewe. Sasa ukiona watu wale wanapenda nyama pori, maana yake kwa wao ni majangili, ni watu ambao wanafanya uharibifu mkubwa kwa wanyama. Tulikuwa na tembo kuanzia milioni 2, tukapata milioni 3, 300,000, wakaisha mpaka 300,000, wakaisha mpaka 100,000, lakini wakaisha mpaka 10,000. Tushukuru katika serikali ya awamu ya 5 tumewarudisha mpaka 47,000. Bado hatujafikia kundi la tembo kuwa tayari, lakini kinachofanyika majangili wanawafata tembo. Wakiwafata tembo ni lazima na tembo naye atakuwa kubali, atawaua. Sasa hapa lazima tukae chini.
Kengele imeshagonga ya pili mheshimiwa, asante sana.
Mimi nikushukuru sana, na mimi nasema napenda wanyamapori, napenda uhifadhi na utalii.
Aya, asante sana.
Asante sana.